Kwa majina naitwa Bishop Willybard Lagho, Bishop wa Jimbo Katoliki la Malindi. Wiki hii tunatafakari kuhusu mazingira kama makao yetu sote. Mada hii imetiliwa mkazo sana na Baba Mtakatifu Francesco tangu alipoandika nyaraka yake kwa makanisa na kwa mataifa mengi ya kusisitiza kwamba mazingira ni makao yetu sote na kila mmoja wetu ana wajibu wa kuchangia mandhari mema. Kuanzia na nyumbani, tunasisitiza kwamba jinsi tunavyo tupa takataka za nyumbani, tuzitofautishe takataka ambazo zinaweza kuoza na zile ambazo haziwezi kuoza kama plastiki. Na pili, usitupe takataka popote pale. Zile za kuchomwa zichomwe na zile za kama ni plastic zinaweza kutumika, hata zinaweza kuuzwa na zikatumika katika kutengeneza vitu vingine au kuwa recycled. Pili, tuboreshe mandhari zetu kutoka nyumbani, katika taasisi za kikazi, za elimu, hata katika taasisi za afya, kwa sababu mandhari inapendeza ikiwa na miti, ikiwa na maua na ikiwa na compound ambayo imewekwa bustani ambao hata mgeni akija anaweza kujisikia kuketi nje na akaweza kujiburudisha. Lakini hii tusifanye kama kazi ya ziada, tuifanye kama part and parcel ya kila mmoja wetu, kwamba tunapopata nafasi tuweze kupanda maua, kupanda miti, whether ni miti ambao au miti ya matunda, mradi tu miti inasafisha hali ya anga. Na zaidi ya hapo, ni vizuri kuwa na takwimu mwaka huu, kila familia ilipanda miti mingapi au ilikata mingapi, na ni nini changamoto kubwa ya upandaji wa miti, na ni kwa njia gani basi watoto wetu kuanzia pale nyumbani wanaweza kupata uzoefu wa kufurahia kupanda miti na kujua majina ya miti mbalimbali, kwa sababu kwa njia hiyo tutakaribia sana vision ya Mwenyezi Mungu ambaye alitupatia wajibu wa kupanda miti na pia kujua majina ya miti kama vile majina pia ya wanyama mbalimbali. Na hivyo basi tuhimize elimu hii kuanzia katika familia.